Mtazamaji wa TimesMajira, leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametembelea daraja la Selander ambalo ujenzi wake unaendelea hapa jijini Dar es Salaam na kuwataka wahandisi wa daraja hilo kutoa jina la Selander Bridge na kuweka Tanzanite Bridge, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndivyo alivyokuwa ametoa agizo hilo.
Nimepata taarifa ya wataalamu namna mradi unavyoendelea.
Kupitia maelezo yale
Imeonyesha kuwa kazi inaendelea vizuri, na mimi nimepita huku kuona mpaka hapa, na ni kweli nathibitisha kwamba kazi inaendelea vizuri.
Kazi hii ambayo
Watanzania wanaisubiri ili waanze kupita kwenye daraja hili kwa kasi yake hii, naamini itakamilika kwa wakati. Moja kati ya mambo ambayo yamenifurahisha kwenye miradi hii ni kwamba ushiriki wetu sisi wenyewe wa Tanzania ni mzuri kwa sasa. Hata nilipokuwa Busisi kuta wafanyakazi zaidi ya 370 wa Tanzania wako pale wanashiriki kwenye ujenzi pamoja na shughuli za ufundi. Na hapa ambayo nimeipokea, nimeona pia wa Tanzania zaidi ya 500 wako hapa na wanafanya kazi.
pia kwa taarifa
Kati ya hao asilimia 92 naambiwa ni Watanzania. Sasa nini faraja yetu? Ni kwamba Watanzania hawa ambao wameshiriki kutoka mwanzo
wa maandalizi ya ujenzi
wa mradi huu mpaka wanapokamilisha mradi huu, tutakuwa na wataalamu wengi kwenye ujenzi wa madaraja Tanzania. Niwaombe sana wahandisi, wataalamu ambao
wanasimamia mradi huu, hawa ambao leo wako kwenye ajira hii,
ambao wengi ni Watanzania, tutakapokuwa na miradi mingine ya madaraja tuende na hawa hawa ili tuwe na ufundi endelevu. Kama leo wako walianza Kigamboni, wamejenga daraja zuri,
leo wako hapa kwenye daraja letu hili la Tanzanite wanajenga
vizuri. Na kama kutakuwa na mradi mwingine, sisi tunaamini kabisa kwamba mafundi watakaojenga daraja lijalo ni hawa hawa. Kwa ni bora muwe na orodha yao hawa na wale ambao wako pale Busisi na waliojenga kwenye madaraja mengine, ili tuanze kuwapeleka kwenye madaraja yetu ya ndani, tuanze kuona wanavyofanya kazi. Lakini kupitia nyie wasomi, wataalamu waliobobea katika ujenzi wa madaraja haya, pia na nyie muweze kwenda kuwasaidia sasa kuanzia hapo tulipoanza kuingia madarakani na kutekeleza miradi mingi sana tumeifanya, na washiriki ni hawa wa Tanzania.
Naamini
kabisa kwamba wazo hili la rais wetu Daktari Magufuli la kuwa na miradi hii mikubwa ya kuwa kati ya hawa watumishi wengi wa Tanzania waingie kufanya kazi itatufikisha kwenye ndoto ambayo tunaitarajia. Muhimu sasa, peleka ujumbe kwa kina mama, hakuna ambacho kinashindikana. Kwa kina mama na nyie mnaweza kufanya kazi zote kabisa mpaka za ujenzi wa madaraja. Na sasa wewe ndio unakuwa kiongozi wa mafundi wengine. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Nimeona pia hata kule Busisi yuko injinia mama yuko pale na yuko busy wakati wote. Kwa hiyo na hili pia limeendelea kunipa faraja kwamba wakina mama wetu sasa wamebadilika, wamejitambua, wanajua kazi zote zinazokufanywa na yeyote, au mwanaume au mwanamke. Daraja ni Tanzanite Bridge au daraja la Tanzanite. Tanzanite ambayo iko Tanzania pekee, duniani kote huko madini kwa Tanzanite iko hapa,
aina ile lazima tuitafutie
mahali kwa kuipa heshima yake. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Rais alipendekeza liitwe Tanzanite, na kwa kupinga, Rais ameshasema, amesema hili ni Tanzanite Bridge au daraja la Tanzanite. Badilisheni kwenye maandishi yenu, hiyo Selander ni ile hii hapa ni Tanzanite. Sawa mama, sawa mhandisi, hakuna nyingine, lile jina lenyewe tamka inatosha kabisa.
Naye Lulu Dunia, mmoja kati ya wahandisi, ameelezea namna jinsi ujenzi unavyoendelea na kuahidi kuwa ujenzi huo utakwisha ifikapo mwezi wa 10 mwaka 2021.
Tuko kwenye mradi kama wahandisi washauri kwa ajili ya kusimamia kazi zote za mradi, kuhakikisha kazi zote.
Zinaenda kama zilivyopangwa kutokana na mkataba na kuhakikisha kazi zinaisha kwa wakati na kila kitu kinaenda sawa kama inavyotakiwa. Kwa ujumla wake, Watanzania ambao wameajiriwa katika mradi huu wako zaidi ya 590, na katika hao niliotaja kuna wataalamu, namaanisha mainjinia, na pia kuna wafanyakazi wa kawaida ambao wanatumika katika ujenzi. Na katika hao wataalamu ukiangalia kuna wanawake na wanaume. Kama unavyoniona mimi mmojawapo ni mhandisi katika mradi huu na niko kama bridge engineer hapa, na pia kuna mainjinia wengine wa kike ambao wako kwenye department tofauti tofauti wanasimamia huu mradi. Na ukiacha tu sisi ambao tumeajiliwa, pia kuna wahandisi pia wanawake ambao wameletwa kwenye mradi huu kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kupitia ERB na wengine kupitia Ministry of Works, Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano. Mradi kwa sasa unaendelea vizuri na uko kwenye hatua mbalimbali, na kwa sasa mkandarasi anaendelea na ujenzi wa superstructure kitaalam, sehemu ya juu ambayo ni ya barabara na sehemu mbalimbali za nguzo bado anaendelea. Na kwa ujumla wake ulianza tarehe 14, ulianza rasmi mwezi wa 10 mwaka 2018, na muda wa mradi ni miaka 3. Kwa hiyo mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 2021 tunatarajia mradi huu utafika kwenye hatua za mwisho.
Ujenzi wa daraja hilo ambao umejumuisha jumla ya wafanyakazi 590, wahandisi na wafanyakazi katika nyanja mbalimbali hapa nchini, kuhakikisha kwamba daraja hilo linaendelea na kukamilika kwa wakati. TimesMajira TV, Angela Mazula, na nyuma ya kamera ni Prona Mumwi.